Mitihani ndiyo njia ya kwenda peponi. Siku zote twafundishwa tukiambiwa barabara ya kwenda peponi haikutandikwa carpet wala maua na mayasmini na luudi. Barabara ya kwenda peponi ni tope na mashimo na miba. Hiyo ndio barabara ya kwenda peponi. Kama unataka kwenda peponi usigusike, basi umekosea kwenye kufahamu. Barabara ya kwenda peponi ni barabara yenye balaa na mitihani na misukosuko. Ni lazima usubiri. Si barabara kwamba watu hawezi kuifuata kama wanavyofikiria baadhi ya watu, lakini haiko smooth kwamba hupati lolote wewe, utakwenda tu hivi, utapata balaa na misukosuko. Inatosha tu baadhi ya amri za Mwenyezi Mungu ziwe mzito kwetu, peke yake inatosha kuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu anataka tuamke alfajiri tuswali, nafsi zetu zinataka kupumzika. Kule wewe kuacha kitanda chako uende ukatawadha ukaswali, yenyewe ni balaa, yataka subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka katika masaa 24 tumtengee yeye mara 5 tuswali, wala haina udhuru wowote. Safarini, ukiwa mjini, ukiwa angani, ukiwa baharini, ukiwa uswali tu, yenyewe hii ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sio hata kuswali pia sio kitu rahisi, lazima wewe upigane. Kwa hivyo msifikirie barabara ya peponi imewekwa miba mkafikiri kuna balaa zingine. La, hata ndani ya amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala zenyewe ni balaa na ni mtihani. Mungu kukuangalia wewe kwenye kuacha. Maana barabara ya peponi ni ufanye ulioamrishwa, uache uliokatazwa. Kwenye tulivyokatazwa sisi ni mtihani kuviacha. Kuna vingine watu hawataki kuviacha, mtu amevizoea lakini vinamdhuru. Kwa hiyo kuacha kwenyewe ni balaa, ni paka uwe na subra, uvumilie, uache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe ajir na aende akakupeleke peponi. Kwa hiyo barabara ya balaa ndio barabara ya peponi. Maradhi, kila aina ya magonjwa, mitihani ni katika jumla ya yale mambo Mwenyezi Mungu humtihini au hutihini waja wake, kuangalia subra zao na kutakasa imani zao. Na mwenye kuzingatia basi ni neema ambayo inahitaji watu wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri as-sabirin wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaik. Aya hii pale kwenye bishara watu hawaisomi. Mimi nimechunguza sana sana, nimechunguza mara nyingi watu wanakomea hapo pale penye miski na penye utamu na penye kumpa mtu rajaa. Watu wengi hawasomi. Watu wote waangalia hapa tu, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Khalas, imeisha hapo. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mambo mangapi? Matatu. Salawatun min rabbihim wa rahma wal huda.